قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Sema, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ.
Na rejeeni kwa Mola wenu mlezi na asilimuni kwake kabla ya kukujieni adhabu. Kisha hapo hamtanusuriwa.
وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ.
Na fuateni yaliyo bora kabisa katika yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi kabla haijakujieni adhabu kwa ghafla na hali hamtambui.
أَن تَقُولَ نَفْسٌ يَا حَسْرَتَا عَلَى مَا فَرَّطتُ فِي جَنبِ اللَّهِ وَإِن كُنتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ.
Isije ikasema nafsi, majuto yangu kwa yale niliyopoteza upande wa Mwenyezi Mungu, na hakika nilikuwa miongoni mwa wanaofanya maskhara.
أَوْ تَقُولَ لَوْ أَنَّ اللَّهَ هَدَانِي لَكُنتُ مِنَ الْمُتَّقِينَ.
Au ikasema, ingelikuwa Mwenyezi Mungu ameniongoa, bila shaka ningelikuwa miongoni mwa wenye kumcha Mungu.
أَوْ تَقُولَ حِينَ تَرَى الْعَذَابَ لَوْ أَنَّ لِي كَرَّةً فَأَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ.
Au ikasema, inapoona adhabu, lau kuwa ningelipata fursa nyingine, ningelikuwa miongoni mwa wafanya mema.
بَلَى قَدْ جَاءَتْكَ آيَاتِي فَكَذَّبْتَ بِهَا وَاسْتَكْبَرْتَ وَكُنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ.
Wapi? Bila shaka zilikujia ishara zangu na wewe ukazikadhibisha, na ukajivuna na ukawa miongoni mwa makafiri.
وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُم مُّسْوَدَّةٌ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْمُتَكَبِّرِينَ.
Na siku ya kiyama utawaona waliomsingizia uongo Mwenyezi Mungu nyuso zao zimesawijika. Je, si katika jahannam makazi ya wanaotakabar?
وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
Na Mwenyezi Mungu atawaokoa wenye kujikinga kwa ajili ya kufuzu kwao. Hapana uovu utawagusa wala hawatahuzunika.
اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ.
Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu na yeye ndiye mlinzi juu ya kila kitu.
لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ.
Yeye anazo funguo za mbingu na ardhi, na wale waliozikataa ishara za Mwenyezi Mungu hao ndio wenye kuhasiri.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe Muhammadi, sema kwa kufikisha kutoka na Mola wako mlezi, enyi waja wangu waliojizidishia juu ya nafsi zao maasi. Msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu huyafuta madhambi yote. Hakika yeye peke yake ndiye mkuu katika kusamehe kwake na kurehemu kwake.
Enyi mliojidhulumu nafsi zenu, rejeeni kwa mwenye kuyamiliki mambo yenu yote, na mlezi wenu, na mfuateni yeye kabla haijakujieni adhabu. Tena hapo hapatakuwepo kukunusuruni na Mwenyezi Mungu na kukulindeni na adhabu yake. Na fuateni yaliyo bora kabisa katika mlioteremshiwa kutokana na Mola wenu mlezi. Nayo ni Kurani tukufu kabla ya kukujieni adhabu ya ghafla na bila ya kujitayarisha na hali nyinyi hamjui kuja kwake. Rejeeni kwa Mola wenu mlezi na msilimu kwake na mfuate mafunzo yake. Ili nafsi yenye dhambi isiseme itapoiona adhabu, msiba wangu kwa nilioacha upande wa Mwenyezi Mungu na katika haki zake, na kwamba mimi nilikuwa duniani miongoni mwa waliokuwa wakifanyia maskhara dini yake. Au iseme ile nafsi yenye dhambi kutafuta udhuru, lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliniwezesha kufuata uongofu, bila shaka ningelikuwa duniani katika wale waliojilinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa imani na vitendo vyema. Au iseme nafsi ile yenye dhambi itapona adhabu, laiti ningelirejeshwa duniani nikawa katika wanaotengeneza imani yao na vitendo vyao. Utayapata wapi ewe mwenye majuto? Mafunzo yangu yalikujia katika ndimi za mitume, nawe ukayakanusha na ukajiona bora, ukakataa kuyafuata, na ukawa katika dunia yako miongoni mwa wenye kushikilia ukafiri. Na siku ya kiyama utawaona waliomzulia uongo Mwenyezi Mungu wakamhusisha yasiyokuwa yake. Nyuso zao zimesawajika kwa huzuni na majonzi. Hakika jahanamu ndiyo makazi ya wenye kiburi wakaikataa haki. Na Mwenyezi Mungu atawaokoa aliowajalia ulinzi siwapate adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa vile alivyokwisha wajua kuwa wamefuzu kwa walivyohiari uongofu kuliko upotofu. Na siku hii basi uovu hautawagusa wala hawatahuzunika kwa kuzikosa neema walizokuwa wakizitaraji. Mwenyezi Mungu muumba kila kitu na yeye peke yake ndiye mlinzi wa kila kitu, anaendesha mambo yake kwa mujibu wa hikma yake. Maendesho ya mambo ya katika mbingu na ardhi yako kwa Mwenyezi Mungu. Hayaendeshi hayo isipokuwa yeye. Na makafiri kwa hoja za Mwenyezi Mungu na ushahidi wake ndio wao peke yao ndio wenye kuhasiri, mwisho kuhasiri. Injili ya Mathayo 16, 16 hadi 20 imedai kuwa Yesu kampa funguo za mbingu na ardhi Petro, na hivyo ndivyo Papa wa Roma amerithi funguo hizo na kuanzisha kanisa la Kikatoliki na uwezo wa kufutia watu dhambi na kuangamiza motoni. Marcelo Craveri, mtaalamu wa Biblia wa Kitaliana, ameandika katika kitabu chake Maisha ya Yesu, sahifa 227-28, Penth edition, kuwa Mathayo katika 16, 16, 20 imeongezwa na ametoa hoja saba kwa wazo hilo. Licha ya kuwa Yesu hakumpa Petro hizo funguo za mbingu na ardhi, yeye mwenyewe Yesu hakuwa nazo.